Ndio hivyo kuruhusiwa.
Mada inasema hairuhusiwi. Yaani usiingize desturi wala nini?
Sasa ukisema hairuhusiwi, subiri nikwambie.
Hairuhusiwi,
Ukisema hairuhusiwi ndio pale unaporudi kama ulivyosema wewe. Wapi kuna kipengele kinaruhusu hii tongoza, hii si tongoze. Kuna kipengele kinaruhusu wanaume watongoze wanawake peke yake.
Kwa inaruhusiwa.
Kwa hiyo kuna sheria kabisa imewekwa kwamba sheria mwanamume amtongoze mwanamke.
Inaruhusiwa mwanamke kumtongoza mwanaume au hairuhusiwi? Mada ndio inavyosema.
Fanyaje? Na mimi nakuuliza swali ila kwa hiyo kuna sehemu imewekwa kipengele kwamba tuseme kwenye serikalini au kwenye dini wameweka kwa sheria kwamba mwanamume ndo amtongoze mwanamke.
Inaruhusiwa mwanamke kumtongoza mwanaume? Inaruhusiwa mwanamke kumtongoza mwanaume?
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi mwanamke kumtongoza mwanaume.
Yaani neno
Hairuhusiwi kwa sababu kama nilizozitoa mbwana, nadhani mimi nimekusikiliza kwa umakini tu ulichokiongea hapo, alafu na mimi kama umenielewa, nadhani majibu na mimi nimekupa ya sababu kwa nini mimi nasema hairuhusiwi. Ehe, umenieleza kwamba wewe wanawake walikuwa sio kwa sababu sasa umeona familia yako. Ehe, mbwana kaoa jamani na familia yake.
yaani kwanza sasa bwana tatizo ukimwambia hiyo neno hairuhusiwi anakwambia mtafutie kipengele kilipoandikwa neno hili.
Kwa sababu unajua kwa sababu gani? Research Mama Jackie ni everything. Unajua kwa mfano nikikuuliza hii simu inaruhusiwa kutumika? Hii simu inaruhusiwa kutumika? Hii simu hapa au hairuhusiwi kutumika? Simu hiyo.
Kwa nani? Kwa mimi mwenye simu au kwa mtu yoyote?
Simu bila kujua kwa nani.
Ya kwangu mimi.
Simu inaruhusiwa kutumika au hairuhusiwi kutumika?
Kwani naomba niulize kwanza vizuri. Huu mjadala yaani ili swali linauliza kwamba inaruhusiwa au hairuhusiwi, maana nipate kujua.
Yaani swali nasema hivi, inaruhusiwa kwa mwanamke kumtongoza mwanamume?
Na nikisema hairuhusiwi, subiri, nikisema hairuhusiwi, nipe kipengele kilipozuia mwanamke kuzuia kumtongoza mwanamke.
Ehe.
Na ukisema inaruhusiwa nipe kipengele, maana ndio unachotaka tuweke wewe.
Hebu jibu kwanza. Jibu kwanza kitu ambacho nimekuuliza.
Kwa sababu wewe mfano tunavyosema hivyo unatuambia simu hapa inaruhusiwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani kama unatukataza sisi ile neno tusiliongee.
Kwanza kitu kingine ambacho nataka nikifundisha hapa kwenye mjadala ni hoja. Yaani usipende kuongea bila hoja. Hapa wakati naongelea simu utakiwa kwanza unisikilize, unipokee, afu ujue na maana gani.
Sawa.
Yaani usinikatishe. Kwa hiyo ukiona mimi nimeanza na kuuliza labda hii simu inatumika, hii simu inaruhusiwa kutumika. Kwa hiyo utakuwa ujibu kwanza, alafu baadaye unipokee. Alafu baadaye ujue je, huyu bwana anamaanisha nini? Alikuwa anataka aseme nini? Ukinikatisha ina maana mimi kile ambacho nataka kiongee sikiongei.
Kumbe hivyo unavijua. Kwa hiyo kwa nini sisi tukikwambia kwamba na neno la nizungumzie wewe unakatisha, unataka unavyotaka wewe?
Hii simu inaruhusiwa kutumika au hairuhusiwi kutumika? Simu
Kutumika kivipi?
kutumika, yani simu yoyote tu ile simu au mic. Hii hapa mic. Tutoke kwenye simu tuje kwenye mic. Je, hii mic inaruhusiwa kutumika au hairuhusiwi kutumika?
Hata hiyo simu inaruhusiwa.
Inaruhusiwa. Kwa maana kitu ambacho kimeruhusiwa ni kitu ambacho hakina condition. Yaani kitu ambacho kimeruhusiwa ni kwamba kitu hakina mipaka. Kwamba labda yaani kitu ambacho kimeruhusiwa ruksa, yaani ruksa kuoga, ruksa kula, ruksa labda kwenda kupanda gari kwenda Kariakoo, ruksa labda kwenda Tanga. Lakini tukisema hairuhusiwi kwenda Tanga, hairuhusiwi labda kutumia simu, hairuhusiwi labda kupanda baiskeli, ina maana hapo sasa kile kitu ambacho hakijaruhusiwa ukikifanya, maana yake kuna tatizo, utapata matatizo. Kwa hiyo kama mada inavyosema, je, mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume? Mimi naona anaruhusiwa kwa sababu huyu mwanamke huyu akimtongoza mwanamume, akimtongoza mwanaume hakuna tatizo.
Kwa hiyo unataka wote tuseme inaruhusiwa?
Asijasema wote. Nimesema hivi, huyu mwanaume akimtongoza mwanamume,
Labda kama unataka wote tukubali.
sijakubali. Ila katika kukataa, kwa mfano wewe dada nani unakataa, ushaona kitu ukikataa, kikatae kwa hoja.
Si ndio hiyo hoja nakupa?
Ushaona eh? Yaani usikatae tu ili mradi uonekane umekataa.
Si Aisha anakupa hapo.
Kataa kwa hoja, kataa kwa kufundisha wale wanaokutazama wapate manufaa. Kama mimi nikikubali, subiri, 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 subiri kwanza.
Hivi na bwana, nilichokuwa nakuelezea umekisikia hapa?
Na mimi nikikubali, nakubali kwa hoja, Nafundisha. Lakini kitendo cha kuniambia mimi labda nakwambia sijui kitu hiki kilikuwepo, nasema iko cha zamani. Tayari umeshanitoa kwenye hoja, umeshanitoa kwenye mada, umeshanifanya mimi sina cha kuongea. Tunaelewana? Kwa hiyo tujaribu kumsikiliza yule mtu, hata akakwambia sijui nani alifanya huko nyuma, sijui fulani alifanya, sijui nani. Hebu msikilize kwanza. Umeona bwana? Kubali anachokiongea, alafu utaendana na ile hoja yake. Tusikilize hoja. Umeona eh? Huu mjadala. Umeona? Huyu anasema Saidi, huyu anaitwa Saidi. Saidi anasema kwanza tujue kutongoza kuna maana gani? Unatongoza kwa lengo gani?
Kwa lengo lolote lile, kama kimahusiano tu ya urafiki au kwa mahusiano kwamba unataka kuoe,
Kutongoza ni kwa mahusiano ya mapenzi.
kwa aina yoyote ile.
Yaani kwamba mtu mwanamke unakuta amempenda mwanaume, anamfuata sasa yule mwanaume anamwambia bwana, mimi nakupenda na kuhitaji, nataka niwe na wewe kimapenzi. Umeona? Hicho ndio tunachosemea sisi kwamba hakipendezi sana, kwa sababu yani vizuri ukubaliwe, ila ukikataliwa, yani kwa mwanamke inauma sana. Yaani inaumiza vibaya mwanaume kwambia, mimi bwana, mimi na mahusiano yangu, mimi sikutaki. Ile yani bora mwanaume akukubali kuliko akukatae. Akikukataa ndugu yangu, hey. Kila ukimuona utakuwa unatafuta nani uvae mfuko usoni.
Mwanzani anasemaje? Mwanzani Smile. Mwanzani Smile anasemaje? Huwezi kwenda kumtongoza mwanaume kwa mitego mitego. Yaani wewe unatoka hapa unaenda kumtongoza yule mwanaume kwa mitego mitego. Ushaona eh? Lazima atakufikiria tofauti.
Si ndio hiyo tunazungumzia.
Ndio maana kuna wengine nimesema hivi wanafunguka kabisa, anamfuata mwanaume, bwana mambo vipi poa, ama kwenye message au ye mwenyewe kwa mdomo wake anamwambia kwamba bwana mimi nakupenda, mimi nakuhitaji. Yaani kwa mwanamke hiyo haijakaa, yani haijawa nzuri sana. Sawa, hakuna sheria, lakini sio haipendezi yani. Mwanamke anapendeza atongozwe na mwanaume bwana. Mwanaume akufuate yeye mwenyewe bwana, baby, nimemuona msichana mrembo, mimi nimekupenda. Ile ndo inapendeza. Unavimba.
Mwanzani Smile. Mwanzani Smile anasema inaruhusiwa ila kama ukiwa na nia ya kumpendeza Allah. Tumerudi kule kule kwa Mungu.
Hatujamkatalia, yani tulichozungumza sisi ndio hicho tunachosema hapa. Kwamba sio kwamba, yani sio kwamba hairuhusiwi, ila haileti maana mwanamke kumtongoza mwanamume, yani haileti picha nzuri.
Sasa dada Mwanzani, umeenda umemfuata huyo bwana Asumani huyo, umeenda umemapproach, umemtongoza huyo bwana Asumani, umemtongoza, anakwambia bwana mimi sikutaki, mimi na mpenzi wangu, mimi sikuhitaji wewe. Utajisikiaje?
Anasema yani inaruhusiwa ila iwe katika njia ya kumpendeza
Mwenyezi Mungu.
Allah. Kwa anamaanisha hapa sasa ni process. Ushaona eh? Yaani kwamba kama ambazo nilizungumza hapa alivyofanya mtume. Mtume yule nani alimpenda. Sawa. Baada ya kumpenda yule mwanamke akatuma mtu. Ushaona? Lakini wakati huo mtume ni mfanyakazi wa yule mwanamke. Umeona bwana, mkewe alikuwa ni tajiri. Ushaona? Kwa akatuma mtu, alipotuma mtu akamueleza mtume. Baada ya kumueleza mtume, process zikafanyika, hatimaye wakafanyaje? Wakaoana. Nafikiri ndo anachomaanisha huyu Mwanzani.
Sawa. Ndio maana nikasema hivi, so kila mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano wanafanikiwa kuoana pia. Kuna watu hawafanikiwi kuoana. Sawa, umeshamfuata huyo bwana. Huyo bwana kakukataa, au ndo kaenda kwa marafiki zake, kaenda kukuhadisia. Hicho ndo tunachokihofia wanawake. Hicho tu, unajua kila mtu anajihofia yeye mwenyewe na maisha yake na thamani yake. Kumfuata mtu kwenda kumtongoza sio kazi, na hicho pia ni kipaji.
Sio kila mtu anaweza, sio kila mwanamke anaweza. Kuna wanawake hawawezi.
Hata hivyo anaposema Mwanzani kwamba uende kwa sheria upate mpaka yani ufikie hatua kukuoa. Sasa mwanamume wenyewe alipokea hivyo. Lakini kama hajalipokea hivyo ndio hicho tunachofia sisi, tunachosema wanawake kumfuata mwanamume pana kazi hapo mpaka akukubalie kwanza.
Mwanzani Ismail anasema asante kwa kunielewa shekhe.
Hata si pia tumemuelewa, sio kwamba tumuelewa, hata si tumemuelewa, lakini sisi tunachokihofia sisi mwanamke, yani wanaume hawafanani da Mwazani, wanaume hawafanani Mwazani, wanaume wako tofauti. Kuna mwanaume unaweza ukamfuata ukamtongoza, lakini akakuchukulia tofauti, we malaya. Labda tu nifunguke kabisa. Akakuchukulia tofauti na wewe ulivyokuwa una maana yako.
Wakati wewe umeenda kwa nia, wewe umeenda kwa nia njema tu.
Yaani umemfuata kwa nia njema, lakini sasa yeye anakuchukulia tofauti na wewe ulivyomfuata.
Yaani anapokea tofauti na ulivyoenda wewe.
So kila mtu anauelewa kama wewe unaofikiria. Wapo watu ambao mwanamke kamtongoza mwanaume kama nilivyosema, na ametengeneza familia na wana maisha.
Saidi anasema mimi nafahamu kuwa kutongoza ni kuomba, kubembeleza au kufikisha ujumbe unaokusudia. Ni ruhusa kwa MK mimi. Hapa sijakupata Saidi.
Kama mimi hapo labda akasema ataka kuingia.
Kakaanza MFK. Ni ruhusa kwa MK. Hapa sijakupata, hebu Saidi yeke vizuri.
Inyoshe maelezo kidogo.
Inyoshe maelezo.
Kama mimi labda.
Sasa
Labda yangeka KM.
angeweka K lakini angeweka MK.
Saidi tunakuomba unyoshe kidogo maelezo hapo mradi tupate kukuelewa jamani, eh? Tusaidiane.
MG Entertainment, G Entertainment, Shabani Hongo. Sijawaona bado mpaka sasa hivi. Na Mwanzani karudi. Mwanzani Ismail anasemaje? Hata mwanaume pia anawazaga hivyo akiwa anaenda kutongoza, ila kama ikishindikana basi anaenda zake.
Sawa da Mwanzani.
Nataka nichangie bwana Mwanzani hapa. Unajua katika maisha ukiwa unataka kufanya kitu alafu unaogopa kile kitu utakifanya. Ushaona eh? Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu chochote usiogope matokeo. Ushaelewana eh? Wapo wanaume ambao wameshajinyonga baada ya kukataliwa na mwanamke. Wameenda wametongoza, wamekataliwa, wamefanyaje? Amejinyonga. Lakini hii haionekani sana kwa sababu wanaume wengi wanaotongoza wanakubaliwa. Tunaelewana
Au wanaume ni kawaida yao wao kutongoza.
eh? Ni kawaida yao, alafu vile vile hata mwanaume kukataliwa ni kawaida yani. Kwamba yani
Kwa fresh tu.
umeona bwana kwamba mwanaume yeye kukataliwa kawaida.
Haina shida.
Ushaona bwana eh. Lakini wapo ambao wamejidhuru. Kuna mmoja Kigamboni alifanya madhara, umeona bwana. Kuna mwingine alijinyonga kiasi kwamba pale alipojinyongea watu kufika wanashindwa kwamba ujamaa alifikaje. Sisi tunaelewana? Yaani kwa jinsi alivyokuwa na hasira na uchungu
Yaani ngoja kabwana, kwa kifupi alikuwa juu sana.
yaani sio juu sana ile sehemu kwamba ukafikaje kule, yaani kwamba watu wanatafuta magari sio wapande kwanza wafike kule kreni, sio ile pale.
Yeye kaenda peke yake.
Hii kenda peke yake akajinyonga peke yake kwamba huyu jamaa kafikaje huku?
Imekuwaje mpaka kaenda huko? Kukataliwa.
Kukataliwa. Kwa hiyo sasa yani kitu chochote ambacho utakifanya matokeo yake usiogope.
Bado sinishawishi mie.
Kwa bwana, ndio maana nakwambia bwana, kwa nyinyi wanaume sawa ndugu yangu, lakini mwanamke sura yangu naiweka wapi mimi?
Subiri Darasa. Subiri Darasa. Wewe Darasa utafuti maisha?
Natafuta.
Pengine uko unapotafuta maisha yako haudhaliliki.
Katika kutafuta maisha naweza nikadhalilika, lakini sio kutafuta mwanamume. Uzito hapo.
Sasa ndo namaanisha hivyo kwamba yaani kitu chochote kile Ambacho wewe utakitaka katika maisha yako.
Ndio.
Aidha utakipata kwa tabu, utakipata kwa urahisi, utakipata kwa manyanyaso, ama utakipata kwa mbinde kukuruka kara.
Sawa. Sawa.
Kama zote.
Ndugu yangu bwana.
Kwa bwana mimi kuna shemeji yako ananichanganya. Wewe unaniambia unataka kushauri niingie tu.
Mtongoze.
Ah we. Nikikataliwa.
Hakukatai.
Ah, thubutu.
Wewe sasa hivi wanaume wanahitaji sana wanawake kuliko zamani.
Alafu
Mimi nakwambia sasa.
yaani mimi Asnati sikushauri ndugu yangu.
Ukambwana hata kuja anicheke, unamjua mbwana vizuri
Yaani
Ah, sikuchezi.
wewe. Hata hii ni shida hii.
au umesikia? Au kama vipi mtumie bwana akamwambie.
Hii shida naijua mwenyewe hii.
Umesikia? Mtume bwana akamwambie huyo mtu.
Sasa tena usiombe kamtuma yeye.
Nitume mimi.
Yaani nikimtuma mimi, nikimtuma yeye, alafu nikikataliwa, yaani atafika ni atacheka mpaka nitashindwa kula.
Ah, nitume mimi. Nitume mimi. Ah. Ukinituma mimi lazima umpate.
Haya.
We! Hey, kakaangu una mistari mizito.
Kwa hiyo Asnati kutongoza mwanamke kutongoza ni haki, tukatongoze.
Hapana bwana, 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 mimi hapana.
Bwana atakusaidia.
Saidi anasemaje? Inaruhusa kwa mke na mume. Sasa Saidi hapa mke na mume hasa washaoana, watongozana vipi tena?
Saidi hawa washaoana, hawa walioana hawezi kutongozana tena.
Sasa watu washaona wanatongozana, sio wanaambiana tu.
Hawa wanaambizana tu geuka ndio hivyo. Lakini sasa kuanza kuambizana tena habari za leo, dada.
Ageuka kasemaje?
Anasema tena Saidi, huyu bwana mdau wetu bwana Saidi.
Saidi, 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 Saidi nani anaitwa?
Ah, Saidi tu.
Sio Saidi mdau wetu huyu.
Saidi wewe. Saidi, Saidi sisi tumetokea kukupenda. Yaani kama mimi Saidi nimetokea kukuelewa.
Unataka mtongoze.
Na nimekupenda Saidi sana tu.
Ndio unamtongoza?
Sasa Saidi sijui utanipa majibu gani?
Kwa hiyo hapo Asnati ndio unamtongoza Saidi au?
Namtongoza Saidi, mimi nakutongoza. Sasa sijui utanikataa. Bwana akinikataa usisome.
MG Entertainment karibu sana.
Bwana MG ndio maana bwana MG mimi leo natongoza tu watu.
Hatari sana.
Bwana MG mimi natongoza watu hapa nilipo wenyewe kwanza nilikumisi. Nataka nimwage nini zinaitwa? Swaga.
Swaga zako
Nataka nimwage swaga zangu kwako bwana MG.
kwa wanaume wote au?
Anasemaje Saidi? Sasa ikiwa tatizo la kuogopa na aibu, hilo ni tatizo lingine, tatizo lako tu hilo.
Tatizo lako Saidi, nimekwambia nakupenda. Sasa mbona hujanijibu? Na ukinijibu usinijibu.
Asilimu asikatae.
Bwana MG, bwana MG habari yako? Karibu sana bwana Sheikh Katoto TV. Unatubwaga bwana siku hizi bwana MG. Kwa hiyo mada yetu ya leo, hebu kwanza Danasra mpe mada bwana MG.
Mada yetu ya leo Bwana MG inasema ni haki mwanamke kutongoza? Ni halali kumtongoza mwanamume ni halali mwanamke?
Kumtongoza mwanaume. Sio mtongoze mimi mwanamke mwenzake, yani mwanaume.
Sasa ngoja niwape kutongoza sasa.
Wewe.
Fundi sasa anakuja.
Fundi huyo.
Fundi mwenyewe anakuja sasa. Unaona bwana? Kutongoza ni kitendo cha ujasiri ambacho anakifanya mtongozaji kupeleka maombi, umeona bwana, kwa yule ambaye anaenda kumtongoza.
Sawa.
Ushaelewana?
Ndio.
Hakuna kitendo cha ujasiri kwa mwanaume. Yaani mwanaume atafanya vitendo vyote, atapiga mtu, sio atampiga mtu ngumi, sio atamchoma mtu kisu, lakini linapokuja swala la kutongoza, hapa pagumu.
Wengine wajaza mandazi mdomoni.
Hapa pagumu. Ndio maana panaitwa nini? Panasema kwamba kuna madomo zege.
Sana.
Sio unanipata?
Wala wasioweza kuongea.
Kweli bwana, ndio maana tunasema wanawake, ndio
Ehe, kutongoza.
Kina timbulo hao.
maana tunasema wanawake sio ruhusa, kumbe tunashindwa
Kina timbulo.
Ehe. Kumbe tatizo sasa ambalo nyinyi mlikuwa hamtaki kulisema mwanzoni tu ni kwamba hapa panahitaji ujasiri. Kwa hiyo msichana ujasiri huo hana.
Hilo ni kweli, lakini pamoja na ujasiri, unajua ujasiri unakosekana kwa sababu gani bwana kutongoza? Linakuja lile jambo, huyu nikimtongoza akinikatalia, ndio ule ujasiri, ndio ule ujasiri sasa
Uso unaweka wapi?
Na ndio maana sasa utakuta mimi nakuja namtongoza msichana, lakini yule msichana mpaka namaliza kumtongoza mimi, si natongoza mimi, lakini yule msichana ambaye anatongozwa yule patachimbwa pale, patatoka kishimo, au kama kulikuwa na mti una majani majani hivi atachumwa yote yale.
unaposhindwa sasa. Yeye ndo anachimba chini. Yatakatwa majani yote pale chini.
Na wakati kazi unaifanya wewe.
Yaani kutongoza tongoza mwanaume. Ushanielewa?
Jasho linamtoka yeye.
Yaani kutongoza tongoza mwanaume.
Ile shughuli anayoipata anaipata nani?
Mwanamke.
Mwanamke
Mwanamke. Mimi nawapa true story. Siku moja nilikuwa niko shule. Mwana bwana, tuko paredi, ikasoma jina langu. Umeona bwana? Soma jina langu. Bwana Matiku barua. Bwana nimetoa barua kama hii barua mimi ya nani? Mshua kaja juzi, kaja na dogo zangu hapa shule wameniona nini wamerudi nyumbani. Hii barua ya nani? Umeona bwana? Basi mimi kana kachukua ile pale tukajua shule vile vitanda juu na chini.
double decker.
Kwa hiyo shule ukitumia barua washikaji wote wanakuwa wanakusanyana pale, wakishakusanyana pale wanakuwa wanaangalia ile barua.
Wanaangalie barua ile inasemaje?
Maana hizo simu hazijachanganya.
Hata sasa hivi shule za boarding bado tu inatumika barua kwa sababu hawaruhusu simu. Umeona? Basi kweli papa kwenda kuifungua ile barua ile, mtoto bwana katuma maombi. Umeona bwana?
Ovyo.
Mbwana kwa jamani, mbwana kwa kutongozwa. Yaani bwana unatongozwa sana.
Nimetongozwa sana. Ni jamani, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu nazungumza kiukweli wangu. Unajua katika ule utoto hivi na ujana ule kila mtu lazima apitie. Mimi bwana nimetongozwa sana.
Kwa hiyo ndio maana unaruhusu, ndio maana unasema hamna tabu mwanamke kumtongoza mwanamume.
True shit. Ndio maana sasa mimi naona hamna tabu kwa sababu nina experience hiyo. Wallahi billahi nawaambia nimetongozwa sana. Ilifika kipindi nimelemaa nikawa kutongoza sijui.
Na domo ulisemaje domo zege?
Domo likawa zege.
Timbulo.
Kutongoza ujue unataka utongozwe.
Nimetongozwa sana. Kwa hiyo mwanamke kumtongoza mwanaume sio kazi. Ila sasa inaruhusiwa. Ila sasa kwa mimi ambaye nishatongozwa sana nishatongozwa sana na wanawake, sasa nyinyi sasa mnatakiwa sasa mnaambie hizo siri ni wape.
Na umesikia nani Asnati maana yake? Maana yake wewe unataka kumtongoza mtu.
MG kwanza njoo, MG hoje kutongozwa. MG uje kutongozwa na mwanamke? Usiogope, sema ukweli. Saidi hoje kutongozwa na mwanamke? Hebu naombeni mniambie hapo kama nyinyi hamjawahi kutongozwa kweli na mwanamke. Mimi nasubirini hapo. Nataka bwana MG aje hapa niambie, je kutongozwa na mwanamke? Na Saidi na wewe nataka uniambie, je kutongozwa na mwanamke? Na kama ulitongozwa, ulitongozwa tongozwa vipi?
Shida sasa. Shida ya mwanamke ambaye anakutongoza. Mara nyingi anakuwa na wivu sana.
Kwako wewe.
Sana.
Kwa hiyo najua na wewe utatongozwa na mwingine.
Yaani anakuwa na wivu sana. Sijajua tatizo ni nini. Ila mwanamke ambaye huwa anamtongoza mwanaume, yule mwanaume akimkubalia, mahusiano hayadumu.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke anaona huyu mimi nimemtongoza akakubali. Kwa hiyo ina maana mwanamke mwingine naye akija akimtongoza huyo atakubali.
Mwendo huo huo.
Sasa ndo pale tunapokuambia sisi mwanamke yani si ruhusa, yani haitakiwi
Umeona?
Lazima awe na uoga, hofu yani.
umtongoze mwanamume, kwa sababu
Sasa kama wewe tu jasho linakutoka.
unapomtongoza mwanamume ndo kama hayo madhara yake. Kwa hiyo wewe mwanamume hautokuwa ile karibu, yani hautokuwa na karibu naye sana yule mwanamke, utakuwa na wazo lingine, yes kanitongoza mwenyewe, ndio maana hatutaki.
Hivi unajua bwana, mwanamke akikutongoza hata anaweza kukwambia mimi na shida shilingi 5,000, ukamwambia mimi sina na unayo.
Mara nyingi umenileta huko huko. Mimi nina experience mama na Asnati. Mara nyingi wanawake ambao wanawatongoza wanaume, mara nyingi wale wanawake huwa wanahonga sana. Hiyo nayo muiweke kwenye kibindo chenu. Yaani muijue. Kwa hiyo Dasnati, subiri sasa Dasnati. Wewe si unataka mtongoze mwanaume?
Mimi?
Wewe si umeniambia entertainment.
Ah, masiara.
Anamtongoza je?
Kwa hiyo kama wewe unataka kumtongoza bwana MG, uhakikishe kwenye kibindo chako uko vizuri, kwa sababu mara nyingi mwanaume anaotongozwa ana kawaida ya kuringa. Ana kawaida ya kuringa. Sio kama anaringa anakuona wewe sio nini, Unajua mwanaume ile ni kazi yake kutongoza.
Alafu umeifanya wewe.
Alafu wewe sasa umetoka pale, inaruhusiwa mwanamke, sio kama hairuhusiwi. Sema mazoea. Wahindi wamezoea. Mshaona? Kwa hiyo sasa anaona huyu karishika. Alafu sasa usiombe, wewe ndio umemtongoza, afu ndio alikuwa anakutaka wewe.
Yaani kwamba akili yake ilikuwa kwako.
Umesikia bwana? Yaani kama yeye ndo alikuwa anakutaka wewe, alafu wewe ndo ulomtongoza, pale kidogo utapata unafuu kwa sababu pia yeye anakupenda. Lakini kama ndo unampenda wewe sasa, wewe si ndo ulomtongoza afu wewe yeye alikuwa hana wazo na wewe ndo utapata tabu.
Asema Saidi karudi. Saidi anasema mme au mke ni ruhusa kutongoza, ila wanawake wameumbwa na haya, ni wachache wanaoweza. Yaani anamaanisha mwanaume na mwanamke wote wanaruhusiwa kutongoza, isipokuwa wanawake wameumbwa na nini? Na haya.
Aibu.
Kwa ile sasa pale, kwa sababu imeruhusiwa mwanaume na mwanamke kutongoza, vile vile unavyoona aibu nini, ndio na mwanaume unafanyaje? Unamkosa kwa wale matatizo yako sasa.
Nimkose tu. Sawa jamani, muda umeenda sana, inabidi tufunge kipindi. Bwana MG leo umechelewa sana kuja jamani.
Afa haja comment.
Haja comment eh? Sawa, haina shida. Bwana Saidi tunakushukuru sana. Kesho tena uwepo. Kesho Alhamisi eh?
Kesho Alhamisi.
Kesho Alhamisi eh? Alhamisi.
Atakuwepo Sheikh Katoto.
Alhamisi. Kesho Katoto atakuwepo.
Sheikh Katoto atakuwepo.
Atakuwepo.
Saidi kesho usikose, kuna habari za kuangalia nyota na nini majina yenu. Kwa hiyo kesho usikose, kesho watu wote jamani msikose, mapema sana saa 11:30 muwe mmeshaingia live ili mpate vitu vizuri.
Na kesho kutakuwa na somo jingine kesho.
Kesho kutakuwa kuna somo jingine, Sheikh Katoto atakuwepo hapa. Shehe atakuwepo hapa. Kwa hiyo msikose. Jamani, Danasa, una kitu gani cha mwisho cha kuongea?
Subiri kwanza bwana kama anataka kusoma nani?
Hapana. Endelea.
Kitu gani cha mwisho ambacho unataka kumalizia hapo ili tupishe vipindi?
Yaani mimi nachosema kama alivyokuwa unaongea mara kwanza, mwanamke kumtongoza mwanamume sio mbaya, ila kwamba upokeaji wako tu mwanamume atakukupokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe mjasiri. Sio mtongoze kwa niaba tu, mcheze tu mcheze cheze, yaani mtongoze umfikie kwamba mimi nataka wewe unioe. Ruksa hata
Muende kimalengo.
sio urukeruke naye tu, lakini kama unamtongoza kwa malengo, ruksa.
Bwana.
Wanawake wote wasichana wanaotaka kuwatongoza wanaume, ruksa wawatongoze sana. Ushaelewana eh? Ehe, kwa sababu haikatazi. Ushaona eh? Ambacho kina wakwaza wao ni hofu, ambayo hata wanaume wengine wanapomtongoza mwanamke ni hofu. Ila hofu ya mwanaume na mwanamke ni tofauti. Mwanaume anaweza kuwa na hofu lakini akawa na ujasiri kidogo. Ushaelewana eh? Ila mwanamke anapokuwa na hofu, mwanamke hana ujasiri. Mwanamke akiogopa kaogopa.
Ana masiara.
Hana masiara. Yaani mwanamke akishashuku kitu kwamba hiki anakiogopa, basi yule anakiogopa kweli. Lakini mwanaume anaweza kawa anakiogopa kitu lakini bado akawa na pale hamna. Hapo ngoja nikaze. Umeona bwana akakaza pale. Kwa hiyo wanawake kuweni majasiri sana. Ukimwona mwanamke, ukimwona mwanaume wa ndoto yako, pengine wewe ndio herufi yako, labda wewe M, umeona bwana? Yule mwanaume akawa M, mkaendana, huu pepo huyu maji. Umeona bwana? Mkaendana, unamkosa sasa. Umeona bwana?
Kwa hofu yako.
Unamkosa nyota yako ile, unaikosa. Kwa usiogope, kuwa na ujasiri. Ukimpenda mwanaume mfate, mtongoze, ukishindwa tafuta mtu pembeni, mtume aende pale akaongee naye, mpango uishi.
Jamani, mmemsikia mbwana jamani eh? Ushauri aliowapa. Jamani, tunafunga kipindi leo mpaka kesho panapo majaliwa. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Panapo majaliwa kesho. Tunawashukuru sana jamani watu wote mlioingia TikTok kwa ajili ya kutusapoti, tunawapenda sana na mitandao yote ya kijamii. Kwa elini, Mungu akitujalie.